Tunapozungumzia uamsho wa kiroho, tunapozungumzia uamsho wa kiroho, muhusika mkuu wa uamsho wa kiroho ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mwasisi wa uamsho wa kiroho. Na tunapozungumzia uamsho wa kiroho, uamsho wa kiroho ni tendo linaloambatana na hisia, ufahamu ya uwepo wa Mungu kwa nguvu ya tofauti, kwa nguvu ya tofauti, kwa nguvu ya tofauti. Tunapozungumzia uamsho wa kiroho, tunazungumzia kipindi maalum ambacho Roho Mtakatifu anaamsha roho za waumini. Roho Mtakatifu anarudisha ule upendo wa kwanza wa kumpenda Mungu wako, wa kumweka Mungu wako kuwa wa kwanza kuliko kitu kingine chochote. Tunazungumzia kipindi ambacho waaminio wanakuwa na kiu ya Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5, Mungu anauliza, umeuacha upendo wako wa kwanza. Tunapozungumzia swala la uamsho wa rohoni, ina maana kuna watu wamesinzia kiroho, watu wamesinzia kiroho, watu wamemfanya Mungu kuwa ni wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Sasa Roho Mtakatifu anaamua kukurudisha kwenye nafasi yako ile ya kwanza ya kumpokea na kumuona Mungu kuwa ni wa kwanza kuliko kitu kingine chochote. Roho Mtakatifu anaweka kiu ndani yako ya Mungu. Tunapozungumzia uamsho wa kiroho, kuna mambo makubwa manne yanachukua nafasi. Mambo makubwa manne yanachukua nafasi. Jambo la kwanza linalochukua nafasi wakati wa uamsho wa kiroho, la kwanza ni watu kukiri dhambi zao na kuzitubia dhambi zao. Jambo la kwanza tunapozungumzia swala la uamsho wa kiroho, la kwanza, namba moja, watu kukiri dhambi zao na kutubu dhambi zao na kuziacha. Maana yake tunapozungumzia swala la uamsho wa kiroho, Roho Mtakatifu anaachilia hofu ya Mungu ndani ya watu, na kwa hiari yao wenyewe, wala si kwa kulazimishwa, sio wala kwa no, wao wenyewe kwa hiari yao binafsi wanajisikia kukiri dhambi zao hata za siri walizozificha ndani ya mioyo yao na kuzitubia kwa Mungu na kuziacha. Kwa ninatangaza katika kanisa la Mungu hili leo, kila mmoja wetu leo atubu dhambi yake, akiri dhambi yake, atubu dhambi yake na aiache. Maana tunazungumzia uamsho wa kiroho ndani ya nyumba ya Mungu. Namba 2, tunapozungumzia uamsho wa kiroho, watu wa Mungu waaminio hutumia muda mwingi kuomba kwa hiari yao, si kwa kusukumwa, kwa hiari yao.
Hujaa kwenye nyumba ya Mungu kwa wakati usioeleweka wala usiopangwa na kufanya maombi. Na kufanya maombi. Popote palipo na uamsho wa kiroho, people spend their time in prayer. And hayo maombi hayaji kwa kuagizwa. Kila mmoja binafsi anajikuta ana mzigo wa kumtafuta Mungu kwa maombi. Kwenye nyumba ya Mungu watu wanakuwa wanapishana, wengine wanalala kanisani, hivyo wanaomba kwa hiari yao. Ukiona watu kanisani wanaomba kwa kuhitaji walipwe, ujue hapo hamna uamsho. Naomba nipewe hela ya nauli ya kusafiria, ujue hapo hamna uamsho wa kiroho. Uamsho wa kiroho unapokuwepo, mtu anajituma mwenyewe, mtu anajisikia na mzigo kuutimiza huo wajibu. Yuko tayari atembee kwa mguu kutoka Kinondoni mpaka BCIC Maji Meupe Mbagala. Yuko tayari. Huo ndio unaitwa uamsho wa kiroho. Namba 3, usomaji wa neno la Mungu na kulitii neno la Mungu. Uamsho wa kiroho ukiwepo, waaminio hutumia muda wa kutosha na ziada kusoma neno la Mungu na kulitii. Namba 4 ya mwisho kwangu, unapokuwepo uamsho wa kiroho, waaminio huanza kuidhihirisha na kuzitumia karama za Roho Mtakatifu kwa nguvu. Utendaji wa karama za Roho Mtakatifu huanza kudhihirika, huanza kutenda kazi kwa nguvu, na hakuna yeyote anayeweza kuzuia. That is what we call spiritual revival. Ufufuo wa kiroho maana yake ni kutoka katika usingizi wa kiroho. Watu wa Mungu waaminio wako tayari kugharamia gharama yoyote ili mradi apendeze Mungu wake aliyo hai. Na mimi natangaza asubuhi ya leo kwamba leo ni siku yetu maalum sana kwa Bwana. Na naamini Mungu ananisikia na ananielewa kwamba leo ninatangaza kuwa ni siku maalum sana kwa kanisa la BCIC Maji Meupe, siku ambayo tunatangaza uamsho wa kiroho katika nyumba hii ya Mungu kwa waaminio. Tunapozungumzia uamsho wa kiroho, hatuzungumzii kuanza na watu 70, hatuzungumzii kuanza na watu 200. Uamsho wa kiroho unaanza na mtu mmoja tu, alafu unaambukiza kwa wengine. Wale nilionao kwenye kambi, ninaamini kwamba Mungu anaenda kuwatumia hao kufanya uamsho katika nyumba ya Mungu mahali hapa. Hao 200, hao 300 tulionao kwenye kambi hii ambayo tunamaliza siku ya leo, ninaamini Mungu aliye mwaminifu anaenda kuwatumia hao kufanya uamsho mahali hapa kwenye nyumba ya Mungu. Watu watawatamani maisha yao, watu watasikia kusumbuliwa, watu watasikia kuacha dhambi zao kwa kupitia wao. Na mimi ninatangaza mahali hapa, mimi ni wa kwanza katika jina la Yesu wa kuleta ufuo, kuleta huo hiyo revival ndani ya nyumba ya Mungu hapa. Utaiga maisha yangu tu kuanzia leo. I declare In the mighty name of Jesus, I'm ready to die now, anytime, from today, no way out. I need the living God to manifest in the church of the living God. No more else. Nilikuwa nakupa ujumbe wa Mungu, naomba sasa nifundishe neno la Mungu. Kichwa cha somo langu asubuhi.